Ni hapa eh? Wewe mwakuta hawa tu au wengine wako wapi? Muuza maziwa, ujambo? Mzima, mimi naitwa Nawanda, mkuu wa wilaya ya Tabora. Sasa nimepita leo vijiwe vyote wanauza uza maziwa, wananchi wamekuwa wanalalamika sana. Mnawauzia maji. Kwa hiyo nimeleta vipimo, utakiona kipimo chako, alafu tutakuambia na wingi wa maji ulioweka. Ili wananchi wakiwa wananunua maziwa, wanunue maziwa yenye haki. Sawa eh? Kwa hiyo tutakuomba utupe maziwa yako kidogo tu tuyapime.
Una kikombe?
Na chukua kikombe.
Asante mratibu wa afya mkoa wa Tabora Mwenye lita 100,000 pale bwana, maziwa nilipanga 100,000 niwalipia kwa maana ya kiasi kashika kasoro mzaliwa kudumu katika mikoa ya Tanzania, kila umoja na tabu zake.
Tena ongeza kidogo. Kidogo sana. Ngoja. Basi basi.
Tunaona anatupa nia njema kufika umoja wetu na amani. Asante sana.
Naam? Ina maji mengi sana. Kaka, sasa umeona kipimo kinaonyesha maziwa yako maji yamekuwa mengi sana kuliko maziwa. Sehemu zingine zote wanaongeza maji na wewe umeongeza maji mengi sana. Maji mengi sana. Kipimo kinaonyesha hapo umeweka maji mengi sana. Unaweka kiasi gani cha maji? Hatutakumwagia maziwa yako, utaendelea kuuza vizuri tu, lakini tunataka tu tukuombe siku nyingine wananchi hawa usiwauzie maji, wauzie maziwa. Si unaona watoto wangu wazuri wanavyokuwa. Wengine wana watoto wadogo wanachukua maziwa, kumbe wanawapa maji, wanaenda kunywa maji tu. Sasa tuambie ukweli kabisa, lita 5 unaweka maji kiasi gani? Kwa sababu bibi inasema hapa.
Siku ya kuzaana katika
Lita 5 ni kama lita 1.5.
wakati asali na
Sawa. Kwa hiyo kwenye lita 10
Lita 10 ni kama lita 2.5.
Huwa kuna kabila
Lita 3,
itakuwa lita 3, si ndio lita 3 kwa ratio yako?
lita 20, lita 6.
Lita 6 eh.
Lita 5.
Hebu sema ukweli, si ndio brother?
Lita 5.
Hapa sasa hivi ukamatwi,
Mimi sikukamati na sina tabia ya kukamata.
ila tunataka tujue ule ukweli.
Mimi nataka tu wananchi wa Tabora wamelalamika sana, wanasema maziwa kwa wilaya
Kwenye lita 20 ya maziwa unaweka lita ngapi ya maji?
Lita 5.
Lita 5.
lita 5 ya maji.
Eh.
Sasa wewe unaweka lita 5 ya maji, lakini huko pia unakonunua huko pia na wao wanaweka nini?
Na wao naweka maji.
Na wao wanaweka maji. Kwa hiyo katika lita 20 pale unaweza kukuta wananchi yani nusu kwa nusu. Unaona, nusu lita 10, nusu maziwa lita 10. Kwa hiyo wananchi wanakunywa maji tu. Jamani wananchi, mnaonaje hii swala? Ni swala zuri la kupima hivi tulichofanya, si swala zuri jamani?
Hapana, nzuri kabisa.
Na wangapi wanalishangilia hili?
Tunalishangilia wote
Nimeona sasa kusema yani ukinunua maziwa lita 20, yani kila maziwa kama humu lita 20, maana humu nusu humu kuna maji.
kwa kweli, hilo tunalifurahia sana.
Kwa hiyo tumekileta kipimo hapa kinaonyesha wingi wa maji. Maziwa kidogo kabisa. Maji hapa, maji yani huku maji tu, maziwa hapa tu. Na amekubali kwa sababu
Na hapa tunauziwaga kila siku. Hapa ni soko la maziwa kwa kweli.
na wengine hawajaja. Kwa hiyo amekuta
Anakuja kama watatu na tunanunua maziwa hadi wanne, na maziwa yananunuliwa tu. Lakini kama tulivyosikia mkuu wa wilaya alisema kumbe atakagua maziwa, tukafurahi kweli.
ni mimi. Na nimekuja leo.
Karibu sana mkuu wa wilaya kwa kweli, karibu sana mheshimiwa, angalau tufarijike kwa hili kwa kweli. Na kama maziwa tunakunywa maji tena, ni afadhali ukuta yanawekwa maji salama, utaweza kukuta sio maji salama, unakuta ni maji yaliyokufa kabisa ndio yanawekwa kwenye maziwa. Kwa hiyo nalo hilo vile vile ni la kuangalia vile vile kwa kweli, mkuu wa wilaya.
Sawa.
Unadhani hatua gani nyingine ya ziada ifanywe kama watu wataendelea kuweka maji?
Hatua ya ziada ambayo inatakiwa ifanyike, inatakiwa wachukuliwe sheria ikiwezekana, au wapigwe faini kubwa, walipe faini kubwa ili wengine wasifanye hili. Hiyo ingekuwa nzuri zaidi, wasifungwe, wapigwe faini kubwa kubwa.
Ili na wengine wachukue mfano hapo.
Sawa.
Madam, sheria inasemaje kwa mtu akikutwa ameweka maji kwenye maziwa?
Kuweka maji kwenye maziwa ni kosa kisheria. Sheria ndogo ni shilingi 50,000, lakini itategemea wingi wa maji yaliyopo kwenye maziwa. Lakini sheria mama ni kuanzia milioni 500,000 mpaka milioni 1 mpaka kuendelea. Kwa hiyo ni sheria ambazo ziko juu sana. Kwa hiyo kufanya hivi ni kosa kabisa mzee kisheria. Tunaomba uache kabisa. Unaweza ukaja kulipa hela ambazo hautaweza kuzilipa faini zake. Tunaomba uache. Sawa eh? Uza vitu ambavyo ni vya ukweli. Sawa eh?
Lote, senta zote kuangalia wingi wa maji kwa sababu wananchi wanalalamika sana.
KUWASA kwa maji safi na salama. Tangazo kwa umma. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Tabora, KUWASA, inawatangazia wateja wake wote kwamba ankara za mwezi Oktoba tayari zimekwisha toka na kusambazwa kwa kila mteja kupitia nambari yake ya kiganjani.
Kwa hiyo tutakuomba maziwa yako machache tutayaweka hapo tupime ili kujua
Unapaswa kuilipia ankara hiyo ambao mna madeni ya nyuma, nayo mnatakiwa kuyalipa nayo kukuruhusu.
Pole.
Kumbuka, imerahisishwa kulipa ankara yako sasa.
basi.
Unaweza ukalipa kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, NMB Bank, CRDB Bank na kwa mawakala wa benki hizo.
Maziwa yake yanajiamini.
Usisahau ndugu yangu, zoezi la kuzilisha mali tayari limekwisha anza.
Ila huyu tofauti na yule aliweka mengi sana.
Huyu maji sio mengi sana.
Huyu ameweka maji ila sio sana. Yule ndio ameweka mengi sana.
Aha.
Huyu kidogo ana
Ah. Okay. Kusema mimi ni sita, niko tayari kupunguza.
Ndio, napunguza.
Haya.
Ndio, nipo tayari kupunguza.
Naam?
Nipo tayari kupunguza.
Kupunguza wingi wa maji. Si ndio?
Ndio.
Naam, ongea sasa, wewe si rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Eh? Umeona kipimo kile?
Nimekiona.
Tumekuonea. Naam?
Hapana.
Safi.
Atupe uzoefu anaweka maji kiasi gani?
Alafu mheshimiwa, mimi ndo mteja wake mkubwa, lakini siku hizi mpaka nimeacha kununua kwake.
DC, atupe uzoefu huwa anaweka maji kiasi gani kwenye lita 10 au lita 5 ya maji?
Humu lita 5 tunaweka.
Unaweka maji lita 5 kwenye lita 20.
yaani ukichukua
Sina alangua nalangua mwenyewe.
Ongea vizuri sasa.
Mimi mwenyewe nalangua.
Ah. Ah, unalangua, kulangua ni kununua.
Naweka lita 5.
lita 20 unaweka lita 5 ya maji.
Lita 5 tu basi.
Ongea hivyo, hebu sema hiyo sentence yako
Nikinunua lita 20 naweka lita 5 tu ya maji.
ya maji.
Maji mazuri unayaweka huyu hapo.
Mazuri ambao natumia mimi ndio naweka huko.
Naam? Aha. Sawa.
Kwenye kila lita 20 kuna lita 5 za maji.
Tano. Sasa huyu anaweka hizo lita 5.
Yeye kalangua na hapa tujue alionunua
Na huyo mwingine aliyoweka aliyolangua. Umeona?
Na aliyolangua ndio siwezi kujua.
Kwa maana kwenye lita 20 kuna zaidi ya lita 12 au 13 ya maji.
za maji.
Na wanavyochemsha ina maana inawasaidia, ni mtu akija kununua mteja anaonekana kama maziwa fresh, yani
Sasa
Yaani uzuri wao wao wenyewe wanakuambia ukinunua,
haja hana maji. Yani
huyu mkweli.
wanakuambia usiende kugandisha, kachemshe yatumike kwa chai tu. Ndivyo wanavyotuambia tuko wateja kwamba ukigandisha watajulikana kwamba ni maji matupu. Kwa hiyo wanakuambia ukiyachukua nenda kachemshe tu mpike chai. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kweli wanaweka maji mengi sana kuliko, kwa hiyo tunapata maziwa maji.
Mimi nimefurahi amesema.
Dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Rehema, katibu wa wazazi mkoa. Mimi mteja wake mkubwa sana huyu jamaa. Lakini nina wiki nzima sinunui maziwa kwake kwa sababu nimegundua pia niliyagandisha nikakuta ana maji mengi sana.
Kwa hivyo sasa brother, umesema utapunguza kutoka kwenye lita 5 utaweka lita ngapi sasa?
Hata lita 3 tu kidogo.
Kwa nini tu usiweke maji ukaongeza bei? Kwa nini usiongeze bei usiweke maji?
Hawezi kuongeza bei, watang'ang'ania bei hiyo hiyo.
kwani unauza shilingi ngapi?
Lita 1.5 shilingi ngapi?
1000, 1500.
Wakati kwa Subira anauza lita 1.5 shilingi 1800, hayana maji hata tone. Yaani ukiyagandisha unakuta kitu kimeganda kama ini.
Naam.
Lita 1.5 1800. Kwa hiyo mimi nawashauri ni bora muongeze bei kidogo, alafu watuuzie maziwa, wasituuzie maji.
Weka kidogo. Huyu ndo hapa ndo. Huyu ndo mwenye maziwa mazuri hapa.
Tunaomba tukuonyeshe kingine.
Ehe.
Kipimo kingine kizuri kabisa.
Mhm.
Yakienda moja kwa moja, yakienda moja kwa moja ina maana yana maji.
Ehe. Ehe. Niliwaambia. Check.
Maji matupu.
Naomba urudie tena kwa faida ya kamera yetu brother, tunaomba tena maji, tunaomba tena maziwa tena kidogo.
Chukua kidogo kidogo kidogo. Hatumalizi maziwa tanunua.
Hatuwezi kumaliza.
Adamu njoo uone.
Kwamba haya maziwa yanapomwagwa chini yakienda moja kwa moja kwenye mchanga
Haya basi.
Ndiyo yana maji, ni kipimo kingine hicho.
yana maji. Okay.
Lakini yakisipoenda moja kwa moja yakituama ina maji, ina maana yale maziwa ni mazuri. Kwa mfano, umeona?
Ndio.
Maji. Hichi ni kipimo kingine cha maziwa.
Tunapunguza hamna.
Lita 5 katika lita 20.
Na jioni natakiwa mje tuko wengine.
Na jioni wale nitawakamata zaidi wale. Tena afadhali.
Huyu lita 5, lakini kule alikonunua nako kuna 5 zingine
Kuna wengine.
Ingine.
au 6.
Sasa Christian, huyu ndio katika miongoni mwa wenye maziwa mazuri hapa. Ni huyu hapa.
Hapa mjini yeye ndo ana maziwa.
Ana maziwa mazuri hapa. Au wengine. Naam. Na mimi nilikuwa nanunua hapa kwake.
Lakini tu vile vile hapa hili eneo sio rasmi kwa ajili ya kuuza chakula.
Jioni.
Ni hatari sana kuuza hapa chakula kwa sababu unachafua haya maziwa.
Kwa sababu kuna petroli
Kwa hiyo tunaomba kabisa usiuze maziwa kwenye petrol station. Tafuta sehemu nyingine, njoo ofisi za kata, kuna wataalamu, kuna maafisa afya watakuambia ni wapi unatakiwa kuuza maziwa.
au kule.
Mtusi umekumbuka leo sasa maziwa yako. Ameamua kunipa mkono kabisa. Umekumbuka leo sasa maziwa yako leo. Ameamua kunipa mkono kabisa. Yaani kafurahi kabisa.
Brother, ongeza kidogo bana nani? Ongeza uaminifu kidogo.
Ongeza uaminifu kidogo. Ili wananchi wasipate nani.
Napenda kushukuru kupitia hilo.
Unapenda kushukuru kupitia hilo. Haya, asante bwana.
Kazi njema.
Haya, asante. Unaona, haya maji ndio unayoweka, basi hakikisha maji yenyewe ni mazuri.
Ni salama.
Wananchi wanalalamika, wanasema maji hata mnachukua maji machafu, mengine mnachanganya na unga wa muhogo. Kwa hiyo wananchi wangu wengi na watoto hawanawili vizuri sana kwa sababu hawanywi maziwa, wanakunywa maji ya muhogo.
Kweli, kweli kabisa.
Unaona? Maji ya unga wa muhogo. Kwa hiyo na wewe nakushauri tu, basi muogope Mwenyezi Mungu, watendee hisani hawa wananchi wetu.
Ni kweli sana. Ni kweli kabisa.
Sawa eh? Uza kitu ambacho ni halali.
Kweli.
Utapata baraka kwa Mungu pia.
Ni kweli.
Haya, asante.
Kazi njema.
Haya.
Naitwa Priska Shedrack Nikodemu. Huwa ninachukua maziwa kwa huyu kaka huyu. Ananiambia kwamba maziwa ni mazuri, kweli ni mazuri. Huwa naenda nachemsha na kunywa, lakini wakati mwingine nilikuta kama siku mbili tatu maji yamenani, maziwa yamekatika. Nikaja nikamuuliza, akasema hapana, labda bahati mbaya tu. Kwa hiyo kwa vile umekuja na mimi nashukuru, nimejua kama kuna kitu kilikuwa kinafanyika kwenye maziwa haya.
Unadhani kampeni anaendesha mkuu wa wilaya iko sawa?
Iko vizuri sana tena, Mungu ambariki sana, aendelee kuwepo ili atusaidie sisi wakina mama wenye familia.
Kwa majina anaitwa Neema Kapesa, ni mkuu wa idara ya mifugo Tabora Manispaa. Hichi kipimo cha maziwa inaitwa lactometer. Tunaitumia kwenye kuipima maziwa. Kwenye maziwa ya kawaida, kwenye hii lactometer inasoma, tunasema kwa Kiswahili density, kwa Kiswahili sijui inaitwaje, normal density ya maziwa inaanzia ni kuanzia 26. Kwa hiyo ina maana haya maziwa tukiwa tunapima, nikichukua maziwa yangu, sample ya maziwa ninaweka kwenye hii measuring cylinder, alafu naitumbukiza hii lactometer. Hii lactometer, normal maziwa ambayo hayajachanganywa na kitu chochote yanasoma kuanzia 26, 27, 28 mpaka 29. Ikishafika kwenye 30, ina maana yale maziwa kuna vitu ambavyo wamechanganya. Kwenye kuchanganya maziwa kuna vitu vya aina nyingi. Wanaweka unga wa muhogo, wanaweka mafuta, wanaweka unga wa ngano kwa ajili ya kuongeza uzito wa yale maziwa. Kwa hiyo tunasema kwamba maziwa kama yamewekwa hivyo vitu nilivyovitaja, unga wa ngano, unga wa maziwa, ina maana hii lactometer tukiiweka inaenda kusoma zaidi ya 30, yani above 30 tutasoma 31, 32 mpaka kwenda kwenye 40. Lakini maziwa ya kawaida nikipima, nikiweka hii lactometer yangu itasoma 26, 27 mpaka 28. Ina maana hayo ni maziwa ya kawaida. Maziwa yakiwa yana maji, ina maana nikiweka hii lactometer yangu itazama moja kwa moja, ina maana itaenda kusoma kwenye zero. Zile zero ni uzito wa maji ya kawaida. Kwa hiyo ina maana itaenda kusoma kwamba haya maziwa yamefanyaje, yamewekwa maji. Na yakienda kusoma kwenye kuanzia kwenye 10, 5 ngapi, ina maana ni ile kiasi cha maji ambacho wameweka kwenye maziwa.
Kwa majina anaitwa Dr. Yahya Nawanda, ni mkuu wa wilaya ya Tabora, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Tabora kwa kazi nzuri wanaoendelea kuifanya katika kujenga nchi. Lakini pia mie mkuu wao wa wilaya na waunga mkono katika juhudi zao usiku na mchana, na lengo letu kubwa leo kuzungumzia swala la maziwa. Wiki mbili zilizopita tulikubaliana na niliwaambia wananchi wangu kama tutaleta vifaa kwa ajili ya kupima maziwa katika senta zetu zote ambazo zinauza maziwa hapa manispaa ya Tabora.
Na tulisema hivyo vifaa tumeviagiza na kweli leo tumetimiza lile tulilokubaliana. Na mimi hapa mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na afisa mifugo wa wilaya pamoja na afisa afya wa wilaya pamoja na timu ya waandishi wa habari tulipita katika mitaa yote ya manispaa ya Tabora. Tulianzia katika kata ya Gongoni pale katika petrol station ya GBP, tukaenda katika kata ya Chemchem katika mtaa wa Madaraka pamoja na Salmini, baadaye tulimalizia katika mtaa wa Manyema na mawasilisho yote tuliyoyapata katika mitaa yote imeonyesha kwa asilimia kubwa wananchi wanakunywa maji badala ya maziwa, na wenyewe wamekiri, na nyewe waandishi wa habari mmeona, wanasema wengine kila lita 10, wengine wanaweka lita 5 ya maji, mwingine anasema kila lita 20, mwingine anasema lita 7, lita 10 za maji. Kwa hiyo kwa tathmini kubwa, maanake wananchi wengi wanakunywa maji badala ya maziwa. Kwa hiyo na sisi leo tulichokifanya ni kuwaelimisha na kuwaelekeza basi wawe watu ambao wanafuata sheria na taratibu, na leo hatujamwaga maziwa ya mtu yoyote, na tulichokifanya leo ni kumwelimisha tu. Lakini kilichonifurahisha zaidi, wenyewe wamekiri kwa ndimi zao kama wameweka maji ya kutosha na watajirekebisha. Lakini pia tulienda mbali zaidi, hayo maji wameyatoa wapi na usalama wake ukoje? Pia kuna vitu vingi vya kujiuliza. Kwa hiyo tunaweza kujumuisha kuwa maziwa mengi ambayo yanauzwa katika manispaa yangu ya Tabora, hasa hasa katika hizo kempu ambazo nimezitaja, hizo nne ambazo mashuhuri sana hapa, 100% wanaweka maji, tena maji wanaweka 50 kwa 50. Ndio nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi waendelee kuiamini serikali, na mimi nikisema ninatekeleza, na leo nimetekeleza, na hili zoezi halitaishia hapa. Baada ya siku mbili tatu nitaendelea kufanya hivyo hivyo ili mpaka wenyewe wabadilike. Afadhali watuuzie maziwa shilingi 2000, lakini watu tunywe maziwa ambayo ni tiba, kwa sababu maziwa ni tiba pia. Sasa leo unamnywesha mtu maji, tena maji yenyewe inawezekana umeokota tu barabarani, hata kwenye majaruba huko. Ndio.